Ni Sabasaba, yani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni makao makuu ya nchi Dodoma. Nikizungumzia hivyo namaanisha kwamba shughuli zote za kiserikali zinaamliwa kutokea hapa Dodoma. Leo ni siku ya 7 tangu bajeti ya serikali imeanza kufanya kazi. Nimeamua kupita mjini Dodoma kwa ajili ya kujaribu kuangalia tu hali halisi ya kile kinachoendelea na zaidi ni hali ya usalama wa jiji la Dodoma. Eneo hili ambalo nimefika ni eneo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo hili kunapotangazwa tu kwamba hakuna hali ya usalama na pengine inatangazwa labda hatari yoyote, eneo hili mara nyingi huwa kuna vizuizi vinafungwa eneo hili. Napoingia kwa sasa ni soko la Sabasaba. Ukifika hapa lazima utakuta daladala kibao, bodaboda kibao, bajaji za kutosha kutoka hapa kwenda maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma.
Njegere maharage vinapatikana hapa. Njegere maharage vinapatikana hapa.
Wanasemaje wafanyabiashara wadogo wadogo walioko katika soko la Sabasaba?
Amani ipo yani. Na biashara at least kidogo watu tunajua leo hawajaja wameogopa maandamano, lakini wangekuja tu wasingeogopa wala nini. Siku ya leo ipo vizuri tu, amani ipo. Hamna shida yoyote.
Kwa mimi hapa yangetokea maandamano ningeathirika sehemu kubwa, kwa sababu kwenye majukumu ya watoto, maana yake watoto wameshafungua shule, wanataka vitu mbalimbali, madaftari, masweta, viatu, mabegi.
Cha msingi kwamba ni kwamba hivi busara iendelee na tuwalee vijana wetu katika malezi yaliyokuwa mema. Tusiwaingize vijana kwenye dunia ambayo isiyotawalika. Tunataka tuingie katika dunia inayofanyaje, inayotawalika. Yaani busara ndio iwe ya maana zaidi. Na hata pia vijana wetu wanapata elimu, wanayosoma, wanatakiwa wafundishwe maadili. Sio wawe ni vijana ambao hawatakuwa na maadili, yani ya kutuweza kutuheshimu ambao sisi tulioanza kuijenga dunia. Maana huko familia tunapotelekeza watoto, hasa sisi wa baba, tuna mtindo wa kuacha familia zetu zinaenda kwenda kuvaa nani huko, ndio wanaenda kubadilishwa akili. Tofauti na wangekaa majumbani nani, tungewalea malezi mema, nadhani pasingekuwa nani. Yaani wa baba tuwe na msimamo.
Kwa sababu unafanya shughuli gani?
Sasa hivi sina issue yoyote. Ila nikipata mishe kama hizi, nimebeba vinyanya kutoa hapa kupeleka pale, nimepata 100 200, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo wewe hapa Sabasaba unafanya shughuli gani?
Sabasaba kwa sasa hivi nimekuja kuangalia mandhari tu imekaaje.
Kwa nini mandhari? Kwa nini umekuja kuangalia mandhari?
Huenda naweza nikakutana hata na watu mbalimbali hivyo tukaongea ongea, unajua mguu wa kutoka ndo mguu wa kupata.
Yes, hii ni picha ya mapema ambayo nimeamua kukuletea kutokea hapa jijini Dodoma. Bado naendelea kupita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma. Nikitoka hapa Sabasaba nitakuweka katikati ya jiji la Dodoma, baadaye maeneo mbalimbali ambayo yanaendelea na mishemishe hapa Dodoma. Ripoti ya Ayo TV kutokea Dodoma, naitwa Malongo TZA.